Ndugu zangu Waswahili, tuijue dunia. Ndugu zangu, kuna historia ya Zelensky kumtumia Roman Abramovich kwenye mchakato wa kuimaliza hii vita. Wengine wanaweza wakasema anamtumia ndugu yake. Wanadai sijui Zelensky na Roman wote ni Wayahudi, wana asili ya Kiyahudi, watajua wenyewe. Lakini ni kweli sifa kubwa ya Wayahudi, yani unaona Urusi na Marekani hazielewani, lakini ndani ya Urusi kuna Wayahudi na Marekani kuna Wayahudi ambao wanaelewana, yani wao wanaelewana, nchi kwa nchi hazielewani, lakini wao wanaelewana. Wayahudi wana utamaduni fulani hivi ambao kila jamii inatakiwa iige, yani kila nchi iige utamaduni wa Wayahudi. Ni mzuri sana kwamba linapokuja swala lao wako kitu kimoja. Yani Wayahudi utamaduni wao ni kama wa kanisani katika kukusanya fedha na kupeleka nyumbani. Ndio maana unaona Israeli ina nguvu hivyo. Naendelea kumjibu yule mjinga aliyesema watu milioni 8 hawawezi kuitawala nchi ya watu milioni 300. Ukiruhusu Wayahudi 10,000 Tanzania, ndani ya miaka 10 bajeti ya nchi ni wao wanaitoa. Very dangerous people, kwa sababu they work in community. Hawa ni jumuiya. 10,000 tu ndani ya muongo mmoja, miaka 10, uchumi wa nchi ni wao. So kuna kitu kizuri sana cha kujifunza kwao, ambao basically ndio wa China wanaotumia kwamba wako ni team. Anyway, nirudi kwenye hichi kisa sasa kwamba Zelensky anamtumia Roman kumfikia Putin hii vita iishe. Hii story walio break ni Magharibi, lakini kabla Magharibi hawajai break kwamba ni Roman, Putin alibreak akasema kuna mfanyabiashara alinipigia simu akasema amealikwa Kiev. Putin alitumia neno kuna mfanyabiashara kwenye mkutano ule ambao Mama Samia alikuwepo. Kama hii part sikuwachezea kwenye video yangu ya kujibu alichokisema Putin, basi nikupe hichi kipande kidogo Putin akielezea Roman alivyomtaarifu kwamba anaenda Kiev. Hichi hapa.
Публичный аспект перейти к такому публичному обсуждению, публичной дискуссии.
3 weeks ago, one of our business representatives called me and asked a question. He said, "Vladimir Vladimirovich, I have known the person for a very long time.
Некоторых вещах, о которых мало кто знает или вообще пока никто не знает. О чем идет речь?
We don't have close ties, but I trust him.
И вот это уже серьезно, это уже десятая ирония, без всяких шуток.
He is a decent person."
Тут 3 недели назад один из представителей наших бизнес-кругов мне позвонил и задал вопрос.
He called and said, "Vladimir Vladimirovich, I am invited to Kiev." I said, "Well, you can go.
Сказал: Владимир Владимирович, в принципе, человека знаю очень давно, у нас нет таких близких контактов, но я ему доверяю, он порядочный человек.
What do I have to do with it?" I wanted to definitely inform you about this because surely there will be issues related to relations between the two countries.
Позвонил и говорит: Владимир Владимирович, меня приглашают в Киев. Я говорю, ну, отношениями между двумя странами.
I told him, "Listen, I can't send you in any capacity.
Я ему говорю: послушайте, я не могу вас посылать ни в каком качестве. Этим должны заниматься серьезные, специально обученные люди Министерства иностранных дел России, Министерства обороны, других служб.
This should be handled by serious, specially trained people from the Foreign Ministry, the Defense Ministry, and other services, as it was during our talks in Istanbul.
Так, как это было в ходе наших переговоров в Стамбуле. А вас я не могу ни на что уполномочить.
I can't authorize you for anything."
Он говорит: ну я хотел просто вот вам рассказать, что меня приглашают.
He says, "I just wanted to tell you that I am invited.
Я бы поехал, послушал, а потом бы вам рассказал, о чем там речь.
I would go, listen, and then tell you what it was about.
Ну, пожалуйста, не могу вам запретить, поезжайте.
I said, "Go, I can't forbid you."
Он поехал в Киев и встречался с этим господином, автором вот этого письма.
He went to Kiev and met with the man, the author of this letter. He has a residence there, not in Valdai.
У него резиденция.
When he returned, I met with him.
И этот
Apart from all the husk, the main thing is that Mr.
господин Зеленский просил о встрече. Я говорю, я никогда не отказывался.
Zelensky asked for a meeting.
Но встречаться,
I said, I never refused.
как у нас говорят, из пустого в порожнее перекладывать, я знаю.
But to meet just for sake of it is pointless, I know.
Umeona eh? Kwa hiyo Putin alitupa kabisa kwamba Roman alimwomba, lakini hakumtaja jina kwa sababu ilikuwa sio official. Kwa hiyo alisema tu, yani kama alichokuwa anasisitiza Putin kwamba yako mawasiliano ya chini kwa chini ya yeye na Zelensky. Swali mtu anaweza akajiuliza, swali kubwa kichwani mwake, iweje Zelensky amtumie Roman? Jibu ni dogo. Zelensky, Ukraine imeshauzwa na Marekani, na sio Ukraine tu, Ulaya nzima. Kuna mtu aliniambia hichi kitu sikumuelewa, alikuwa sijui comment sijui WhatsApp, akanambia mkutano wa Trump na Putin Alaska tarehe ilikuwa mwezi wa nane tarehe 10 na tarehe 5 sijui tarehe 5 mwezi wa nane ilikuwa, lakini nakumbuka ni mwezi wa nane. Putin aliuziwa Ulaya nzima na Ukraine. Barua ya Zelensky anakuja kukiri kwamba mambo ya Ulaya hayawezi kuamuliwa Ankara, mambo ya Ulaya hayawezi kuamuliwa Anchorage, wanaita Anchorage Alaska. Kwa hiyo ndugu yangu uliyeniambia muda mrefu sana ukaniambia Venezuela imeuzwa na Putin na Ulaya Trump ameiuza. Yaani ndio biashara iliyofanyika. Lakini tunajua Marekani ni wauza silaha. Kwa hiyo Haya machafuko yanayoendelea, hizi kauli za kishujaa za watu wa Ulaya. Kumbuka kulikuwa na mkutano wa hawa wanajiita sijui ndio three big fish wa Ulaya, Macron, Keir Starmer na Merz. Wanatuma ujumbe wa kutisha. Na hisi Merz, huyu kansela wa Ujerumani, ndo amepewa jukumu la kukutana na Putin. Yaani kauli za kishujaa zipo, vidrone na nini nini, lakini chini kwa chini watu wamechoka. Njaa sio ya kueleza. Miradi mingi ya Ulaya imesimama, vitu vingi. Yaani Ulaya unaweza ukaielezea kama dalali ambaye amevaa suti, anang'aa, lakini hana dili yoyote. Yaani hebu mtu anayejua tabia za madalali, mimi na marafiki zangu wengi madalali, tabia zao zinachekesha sana. Yaani ukimkuta huwezi kuamini hana hata 2000 mfukoni. Ndivyo walivyo madalali, wanaishi kwa majina. Dalali anaweza akaenda sehemu akakopa mpaka milioni kulingana na udalali wake anaofanyaga na anaaminika. Lakini kuna saa dili zinakata total. Kwa hiyo Ulaya hali ni mbaya, na kila wakiangalia Marekani ndo kabisa hana habari. Marekani kakabwa koo na wamiliki wake ambaye ni Israel. Kwa hiyo ni kweli Zelensky lazima amtumie Roman kuitafuta amani. Mimi kauli yangu ni ile ile. Ulaya, Zelensky ni maharage ambayo yanasubiri kuiva yalike na Putin. Yaani ndicho, usiumize kichwa. Utapata habari nyingi za vitisho, utapata mambo yote ambayo unayojua, lakini vita itaisha anavyotaka Mr. Putin, kwa sababu Putin ameshauziwa. Kwa hiyo ni Financial Times, Zelensky used Abramovich to send message to Putin about peace talks. Umeona? Yes. Hiyo ndio njia iliyobaki, hakuna njia nyingine tena. Marekani yuko busy. Marekani ameshaiambia Ukraine, elewana na kaka yako tukupe security guarantee. Kwa sababu watakachoelewana Wamarekani wanajua kwamba wewe surrender tu, kwamba hutamiliki jeshi kubwa, maana utalindwa na Urusi, hutaenda NATO, kilichobaki nini? Na Putin alikuwa anapigania nini? Kadri unavyokataa kuelewana na kaka yako, kaka yako anazidi kujikatia shamba kubwa. Pesa za kununua silaha za kuendelea kupigana zinapatikana wapi? Ulaya. Ulaya maisha hawana. Ulaya mpaka waje wakusanye pesa wamletee Putin wapate gesi ya kuendesha maisha yao ya kila siku. Yaani kuna vitu vinachekesha ukivijua unakaa unajiuliza watu wa Ulaya wana akili kweli? Kwa hiyo hiyo ndio dunia tunayoishi, lakini tutafika tu. Dunia ya wakubwa wengi tutafika. Lakini ombi langu kwa Watanzania, kwenye hata Ulaya waliwahi kupigana hivi, walivyoelewana wakaiweka Afrika wakagawana. Kwa hiyo hawa wakubwa watapigana, watafika mahali watatulia, wataichukua Afrika, wataiweka mezani, watagawana. Tusijizime data. Mafanikio ya kweli ni sisi kujitambua. Hakuna mafanikio ya msaada. Marehemu Magufuli alituambia hakuna cha bure. Umeona Maduro ameuzwa, ndio maana Wairani hawataki msaada. Wairani wanataka teknolojia. Tusijizime data. Serikali kuu ni dalali, serikali kuu haileti maendeleo. Wanaoleta maendeleo ni jeshi la kujenga taifa. Kwa hiyo hiyo ikuingie kichwani kabisa. Hawa wakubwa wanavutana, lakini wakitulia watakuja Afrika kama mbwa mwitu aliyejeruhiwa. Watanzania, tusijizime data tukaacha kufuatilia ya kimataifa. Kuna mtu aliniongezea kwenye ule mfumo wangu wa kupata viongozi bora wa nchi, akaniambia pia, mwalimu, usiwasahau wanauchumi, economist kabisa, tuwaeke pale. Kwa pale tunaongezea na wanauchumi pia. Kama wewe ni mwanauchumi miaka 35 na zaidi, umeoa, umeolewa, uwe kipaumbele kwenye masuala ya uongozi. Hawa walioona tobo wakapita hapo, wasitegemee tutakuwa na nchi kama hiyo tena huko tunakoelekea. Wale wanyonge wangu nikiwataja sana inaonekana kama vile nawaonea au kama vile yani sina content nyingine bila wao. Hapana, lazima niwe na paza sauti, tujue makosa yetu ni yako wapi. Kadri tunavyojizima data ndivyo wanavyotuongoza wanachukulia sisi ni wajinga hivyo. Kesho na kesho kutwa utasikia Harmonize yuko bungeni, Diamond yuko bungeni. Why? Wana kitu gani kichwani cha kuwafanya waende bungeni? Kutengeneza mashairi yenye vionjo vya matusi ambazo hizo nyimbo zao zitapigwa kwenye redio za wale wanaotumiliki sisi. Media za nchini kwetu sio zetu. Wale wale wanaotumiliki ndio wanaotumia media kutupumbaza. Kizuri tuna online media za kuambiana ukweli, na hata zile media zao sasa hivi watu hawazisikilizi. Kwa hiyo mfumo mbovu wa upatikanaji wa viongozi ndio utakao tugharimu tukarudi yale ya Oktoba 29, 30.
Watanzania, viongozi wabovu, taifa bovu. Tukumbushane, tuelimike, sio wasomi.